Naitwa Mary Nathan Mroe, ni mama mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 2 na miezi 7. Nilikatisha masomo yangu nikiwa kidato cha kwanza. Sababu zilizopelekea kukatisha masomo ni kujiunga na makundi, ambayo makundi akapelekea mimi pia kuharibikiwa, nikajikuta naacha shule kutokana na kupata ujauzito. Pia ni umbali wa shule, kwa njiani unakutana na vishawishi mbalimbali ambavyo vinapelekea na wewe kukubali ukaingia kwenye hivyo vishawishi. Kiufupi nilijisikia vibaya kwa sababu ilinikatisha ndoto zangu. Nilikuwa natamani siku moja nami niwe askari. Mama alihuzunika, hakufurahi, hakupenda, alisikitika, ila tu alinisihi. Kiukweli walijisikia vibaya kama wazazi, kama walezi na kama ndugu. Walijisikia vibaya, hawakupenda. Kipindi kilikuwa kigumu, ila sasa utafanyaje? Utakubaliana na hali. Baada ya kujifungua, niliambiwa kwamba nimejifungua mtoto wa kike. Nilifurahi, ndugu pia walifurahi. Yaani kiufupi wote walionizunguka walifurahi kuona kwamba nimejifungua salama, pia nimepata mtoto wa kike. Najivunia kuitwa mama. Namshukuru Mungu kwa hicho alichonipa. Kwa upande wangu nimelipokea vizuri, nipo tayari kurudi shule kutimiza vile vitu ambavyo mwenyewe nilijiwekea. Nimejaribu kufuatilia taratibu zote na sheria zote, isipokuwa baada ya kufuatilia taratibu nikakutana na changamoto ya masuala ya fomu, kwamba inahitajika ulipie fomu ndio uchukue hiyo fomu na mambo mengine. Nikafanya hivyo, nikachukua pale nilipolipia fomu, nikasoma ile fomu, nikakuta ile fomu ina michango, ina ada, ambapo serikali ilisema ambao wanarudi shuleni inakuwa ni hamna malipo yoyote, ila kwenye fomu imeandikwa ni gharama, yani kiasi kwamba yani mpaka nikakata tamaa, yani nikashindwa kabisa kuendelea mbele, ndo nikaacha hapo hapo kila kitu. Sababu iliyopelekea mpaka niahirishe ni uchumi wa kifedha. Hatuna pesa ambayo ingefanya nikasonga mbele na nikatimiza malengo yangu nikarudi shule. Hamna. Yaani kiufupi changamoto ni ya fedha. Kama kuna uwezekano wa kuzitoa hizo changamoto za michango, fedha zote zilizoorodheshwa zikitolewa, shule narudi kwa sababu napenda kusoma. Nipo tu kwa mzazi, sina shughuli yoyote. Mzazi alifurahi, alipenda, alinisapoti. Na washauri kama wapo na wanahitaji kurudi shule, turudi shule. Ila kama haiwezekani, anajisikia kwamba hawezi kurudi shule basi. Ila kwa ushauri wangu mimi, turudi shule. Naishukuru serikali kwa ushirikiano wao wa kutuletea jambo zuri la kurudi shule. Tunamshukuru Rais Samia Suluhu Hassan, tunampenda kwani itatusaidia kupata haki zetu za msingi. Maana wapo ambao wamerudi shule wanaendelea na masomo na wapo vizuri. Kwa tunamshukuru, rudi shule tukatimize malengo.
Kwa majina naitwa Sofia Evaristo Mpwaga, ni mkazi wa Nzengelendete. Mpaka sasa nina mtoto mmoja na nilimpata ambapo nilikuwa shuleni. Changamoto iliyonifanya mpaka nimpate mtoto kulingana na mazingira niliyokuwa nashinda. Kwanza kuna vijana wengi na kuna mchanganyiko wa watu. Mama alipolipokea, kwani aliniuliza niligoma sababu na mimi nilikuwa sielewi. Alipokuja kwenda kupima, akakuta ni kweli, akasema basi imeshatokea, itabidi nihangaikie mwenyewe. Basi akahangaikia mpaka nilipojifungua mpaka sasa. Walikuwa hawana jinsi, ilibidi wakubali sababu kuna bahati mbaya huwa zinatokea. Kwa hiyo ilibidi wakubali, lakini nikakiri kwa kusema si haitakuja kujitokeza tena kitu kama hiyo. Sikia lazima nijisikie vibaya, lakini na mimi nikasema basi. Kabla sijajifungua, nilipojifungua nikaambiwa kwamba mtoto wa kike, nikafurahi. Basi nikasema hapo saizi ni kupambana kutafuta hela, nimlinde mwanangu, nimtunze, ale, aishi vizuri, awe na afya bora. Hali yangu mimi kama mama ipo vizuri, sababu naweza kujitahidi kujikimu kwa kulingana na biashara ninayofanya, naweza kupata hata shilingi ngapi tunakula mimi na familia. Hii ya samaki, vitu vidogo vidogo. Hii issue ya kurudi shuleni nilisikia na kuna watu walinifuata wakanielekeza, lakini sitakuwa huru nikiwa shuleni kwa sababu najua na mimi tayari nina familia, wenzangu wapo hawana familia. Kwa hiyo yani kama kwa kiasi fulani naweza nikawekwa yani kama nikatengwa. Sababu walikuwa wanafikiria huyu ni mama kabisa, lakini yuko shuleni. Kwa hiyo sitakuwa huru sana kama wenzangu. Labda ili niweze kurudi shuleni nipelekwe mbali na hapa.
Yaani ambapo yani sehemu ni ya mbali, sio tena Njombe hii, sababu kule kidogo nitakuwa huru, sababu watu wa kule sina uzoefu nao. Kujigawa najigawa, sababu najua kama asubuhi nikiamka nifanye usafi, nimsafishe mwanangu, nimpikie ale, nipandishe huku, nitafanya kazi za hapa, nitapanda, nitaendelea kuuza, ikifika mchana nampikia tena, tunakula, yeye namlisha na mimi nakula. Kwa hilo swala ujue kila mtu kulingana na familia anapotoka. Kuna mwingine anakaa na hobi kabisa ya kwenda shuleni, lakini akiangalia mazingira aliyotoka ni magumu. Na kuna mwingine anaweza mzazi wake akawa anataka kumrudisha shuleni, lakini hivyo mzazi anaweza akawa amekubali, lakini mtoto yeye ndo kagoma, sababu yeye mtoto ndo anayesoma. Kwa mzazi kuna huwa wanasema asipende kumforce sana mtoto, amruhusu kama yeye hataki shule basi ajue atafanya kazi gani, akaendelee kupambana na shule. Waendelee kutembelea na kwa wengine kuendelea kwenda kuwapatia elimu. Wengine kuna sehemu naweza mkawa mmewaokoa. Kwanza namshukuru Rais na uongozi wake kwa kutoa hili swala la elimu, kana kwamba wale ambao wameshindwa kuendelea na shule wapate elimu hii ili waweze kwenda shuleni, na wale ambao watakao goma waendelee kupewa elimu.
Mimi naitwa Edward Kazinyingi Mfikwa, napingana hoja walizoongea wenzangu. Kwa mtizamo wangu mimi, mtoto amesoma darasa la 7 au mpaka form 4 akapata mimba akiwa shuleni, nimrudishie tena aanze na moja, kwangu mimi haiwezekani, kwa sababu yeye mapenzi anaona kwamba yanamfaa kuliko elimu. Cha msingi mimi ninachotaka nikifanya sasa, hao waliokuwa wadogo zake waliokuwa na nia ndio waendelee kusoma, kwa sababu huyu ameona mapenzi yanamfaa, na nikisema nimrudishie tena shuleni, kwa kuwa amekuwa mwalimu ataenda kuwafundisha wenzie, nao watakuwa vile vile walivyokuwa akifanya yeye. Sasa cha msingi mimi nitadili na wadogo zake. Nikishadili na wadogo zake hawa, ndipo nitaangalia yupi anafaa, yupi ambaye hafai. Huyo ndio nitamwendeleza. Yule aliyepata mimba abakie nyumbani, kwa sababu nikisema nimwendeleze yeye, wadogo zake watashindwa kusoma, maana yeye aliyapenda mapenzi. Ndio mtizamo wangu naoangalia kwamba yule aliyesoma amefanya uhasi arudi tena shuleni, mimi hiyo kweli kwangu haiwezekani. Ila endapo kama atarudishwa kwenda shuleni akasoma bure, mimi nakubaliana, ila kama gharama sitaweza, kwa sababu mahindi sasa hivi kwa mwaka unatoa debe mpaka 10 za mahindi, maharage debe 2, mchele debe 1, baki ya mchango mwingine. Sasa mimi mzazi nitazitoa wapi hizi hela? Na watoto wengine nao wanasoma chekechea wapo, shule ya msingi wapo, sekondari wapo, sitaweza kumdu. Mimi kwa kweli, kwa maoni yangu, siwezi kumrudishia. Nitadili na hao wengine. Ni haki ya kila mtoto sawa, lakini sipokuwa kama kuna mzazi mwenye uwezo wa kuweza kumsomesha yule aliyefanya maasi, sikatai. Maana watu tunatofautiana kiuwezo. Mimi nazungumza uwezo wangu nilionao mimi kama Mfikwa. Kwa kweli mimi siwezi kumrudishia, nitadili na hao wengine ambao hawajasoma, hawajafanya maasi. Ila kama kuna mzazi mwingine yupo tayari kumsomesha, ana uwezo, namruhusu, ruksa yake yeye. Ila mimi kama mimi siwezi, nitadili na hao wengine ambao hawajawahi kujaribisha kusoma na wanapenda, maana yeye aliyapenda mapenzi. Kama atasema yupo tayari kusoma, naambia sawa, una uwezo, una gharama zako. Kuna vitu vingine nitakuwa mimi nimsaidie, lakini vitu vingine na uwezo kujisaidia, na eleko vyote hawezi, kwa sababu alikuwa shule, nitavitoa wapi? Zaidi hapo atanifilisi tu. Sasa wao wadogo zake watashindwa kusoma, yeye atafilisi. Akishafilisi hakuna chochote atakachonipa, kwa sababu atashindwa, atakosa ajira, atanipa nini? Na hao wadogo zake, kwa sababu atakuwa amekosa ajira, atashindwa kuwasomesha wadogo zake, yeye atakuwa ameshamaliza. Ndio maana mimi naangalia kwamba hapana, dili kwanza na wadogo zake. Pengine yupo mdogo wake ambaye anaweza kawa na upeo zaidi, akasoma akapata kazi, hata yeye akija kuzaa hawa watoto atakuja kuwasaidia. Mimi kwa mfano mathalan, mimi Mfikwa nina watoto wa kiume wa kwanza mpaka wa pili. Hawa watoto wangu walitamka hivi, mzee, kwa sababu hali ya uchumi tunakuangalia mzee ni hafifu. Cha mzee sasa kinachotakiwa tusaidiane wote kazi, kwa sababu wapo wadogo zetu hawa ndio watakaosoma. Sisi tukupige kampani, wewe mzazi angalau upande hatua fulani ndipo waweze kusoma wadogo zake. Nikasema vijana, kumbe mmesema la msingi kweli. Mimi niliwazingatia kauli yao, niliwazingatia kauli yao. Wale hawakusoma lakini wadogo zao wamesoma mpaka sasa, lakini hakuna hata mtoto yoyote aliyefanya uasi, wote wako vizuri. Ndio ila sasa naangalia mtizamo, akija kutokea pengine mjukuu wangu au nani mtoto wa dada yangu, sitakubali kwa sababu atakuwa na mafundisho mabaya. Isipokuwa kama yupo mzazi mwenye upeo wa kuweza kusema kwa sababu mtoto ameshafanya kosa, amepata mimba akiwa shuleni, ana nafasi nzuri, amsomeshe. Lakini kwa sababu nini, mimi ninachozungumzia nafsi yangu, sina upeo, sina nafasi ya kiwango cha fedha, Ndio maana nakataa huyu, siwezi kumrudishia, ila mimi nitadili na wengine. Huyu alishakosea. Huyo nani, mimi huyu mtoto aliyefanya kosa, huyu katika orodha yangu namfuta, ila hao wengine ndio naongea nao na waendeleza, kwa sababu ni kila mtoto wanasema na bahati yake. Sasa nikisema kwamba ni dili na huyu ambaye aliyeharibu, nitamkosesha huyu ambaye hajafanya uharibifu, nitakuwa sijamtendea haki huyu, kwa sababu alishakosea yeye mwenyewe. Sina kosa mimi wala sitalawama, hata Mwenyezi Mungu ataniangalia, lakini itabidi ni dili na huyu ambaye hajakosea. Ndio maana mimi nasema mimi nafsi yangu siwezi, ila kwa wengine siwezi kuwakatalia, kila mmoja na uwezo wake alionao. Nazungumza nafsi ya mimi Mfikwa. Kwa upande wa serikali ilichokifanya, kwa sababu kama nilivyosema maoni yanatofautiana, kila mmoja atapokea kadri anavyoweza. Kumrudisha mtoto akiwa shuleni itategemea na maadili aliyofanya uharibifu, amefundishwa, yamemuingia vipi kila mtoto. Nayo ni changamoto. Ni vizuri tu kama akiamua kumrudisha, akiamua baki mtoto, kadri anavyojisikia mtoto, elimu yake, kiwango chake alichokuwa nacho. Kama huenda kawa alipata kwa bahati mbaya, anaweza karudia, lakini si arudie tena akafanya makosa kwa kwenda kumfilisi tena mzazi. Maana kuna michango mingi, kama nilivyotamka, debe 10 za mahindi, kuna maharage debe 2, mchele debe 1, baki ya michango mingine na matumizi mengine tofauti tofauti. Sasa hapo itakuwa mtoto anaposema kwamba mimi nataka nirudi tena shuleni, itakuwa ajipime, asiende kufanya tena unyama.
Naitwa Gasto Alois Ndawala. Mtazamo wangu mimi kwenye suala la watoto kurudi shuleni, wale ambao tayari walishapata ujauzito ama wana watoto, binafsi naona serikali wako sawa, lakini changamoto ninazoziona ni namna wanafunzi watakapopata masomo, watapata masomo wakiwa wapi? Chukulia mtoto amepata ujauzito akiwa shule fulani ambayo iko karibu na anapoishi, na utaratibu wa shule ndo huo kwamba mtoto anapoishi kuna shule ya kata iko karibu, ndo mahala ambapo alipata hayo matatizo. Sasa ikishatokea hali kama hiyo, mtoto hawezi kurudi akaenda kusoma pale, wakati pengine kuna watu aliwakuta pale amewaacha kwa sababu ya hiyo kashfa, ama walimu tu waliokuwa wakimfundisha pengine ndo walikuwa wanamshawishi, ama alikuwa na mahusiano nao, ama amewakuta bado wako pale wale ambao walishuhudia yeye akiwa na hiyo shida. Kwa hiyo mimi binafsi nidhani kama serikali wako tayari kuwarudisha watoto shule, basi wao wanafanya kazi ya kuwabadilisha, wao wanawatoa eneo moja kwenda eneo jingine kwa usalama wa mtoto mwenyewe, lakini pia kwa ustawi wa elimu yake, kwa sababu wako watoto ambao wanapenda kusoma hata kama alikutana na matatizo, lakini wako wale ambao hawapendi kusoma. Kwangu mimi mtoto akishasema yuko tayari kusoma, basi nadhani serikali ichukue mkondo wake, na mimi nitamruhusu kwamba aende shule, gharama nitatoa, kwa sababu elimu atakayopata mtoto ni faida yake yeye, lakini mimi mwenyewe pia nitapata faida, kwani nitakuwa na mtoto ambaye amesoma, anaweza kaa ni mshauri wangu kwenye maeneo tofauti tofauti. Mimi kama mimi, mfano wa kutoka kwangu, mimi nina mtoto ambaye alikatisha masomo yake, hakufika mwisho. Lakini inawezekana hakufika mwisho ni kwa sababu tu ya mazingira ambayo pengine alikuwa anasoma shule yalisababisha asifike mwisho. Aliponifuata akasema, baba, ninahitaji kwenda shule. Nilimruhusu, nikamwambia hamna shida, nenda shule. Huyo mtoto mlete hapa, nitakaa naye mimi, nitamsaidia. Kile ambacho mimi nitakuwa tayari kukitoa nitakitoa. Kama wewe kuna chochote unakipata kutoka huko unakohangaika, na chenyewe tutakipata. Sasa kilichotokea, mimi hakuingia darasani moja kwa moja, badala yake nimtafutia tuition, anasoma na anafanya mitihani. Kwa nao ni njia ya kusoma, sio lazima tu aingie darasani. Wakati mwingine mtu anakuwa mtu mzima sana, unampeleka darasani, ni kweli anaweza kaanza kufundisha vitu vya ajabu kwa watu. Na kama serikali itakuwa iko makini kwenye hilo, basi iandae mpango kazi wa kuwapeleka darasani watu wa mtindo huo, aidha wakae pamoja, na kama hawajakaa pamoja, basi iandae program maalum ambayo itakuwa inawapa wao masomo, wasome kwa njia mbadala na sio kuingia darasani wao na watoto. Binafsi mimi naona serikali kuamua kwamba watoto warudi shule ilikuwa sahihi, lakini yako maoni ambayo naweza nikayatoa kwenye hilo eneo. Oni langu la kwanza ndo kama nilivyosema kwamba wawatenge hao watoto, waandae mazingira rafiki. Lakini jambo lingine la pili, Kwa serikali wanatakiwa wanapofanya kitu cha aina hiyo watambue kwamba wazazi wanaingia hasara kwa mara nyingine. Wao kwenye miundombinu waboreshe, hasa hasa rasilimali watu. Huko ndo kwenye shida. Wanaweza wakawa na walimu wachache ama hao hao wenyewe wachache walioko, uwajibikaji wao ukawa hauko sawa. Kwa hiyo hilo eneo serikali kwa kweli wafanye jitihada. Wako vizuri sana, maamuzi yao yalikuwa ni ya msingi, lakini basi kwenye rasilimali watu nao wanatakiwa wakaze msuli ili tuende sawa.
Mimi kwa jina naitwa Bryson Luidiko Lilawola. Kuhusu kusoma ni wajibu wa kila mtu, isipokuwa kwa watoto waliopata mimba shuleni. Labda wangekuwa labda wanajitenga, waliokwisha pata mimba wao wanasoma peke yao, tofauti na wale watoto ambao hawajawahi pata mimba ujauzito shuleni. Kwa maana hiyo, wale wakubwa waliokuwa wamewahi pata mimba wanaweza kuwafundisha wenzao wale wadogo wale kuanza kufanya mambo ya tofauti wakiwa shuleni, kwa sababu walikwisha zoea na mapenzi shuleni. Hilo ndio ni langu, wawe na shule ya peke yao tofauti na wale wengine ambao pengine hawajabalehe. Haiwezekani wakajichanganya watoto hawajabalehe wanaanza kujichanganya pamoja na wale waliokuwa wameshajua mambo makubwa ambao hawa wamekwisha kuzaa. Moja kitakuwa kisababishi kwa walimu, kwa sababu wana mazoea na mapenzi, bado watakuwa wanasogelea kwa wale walimu wanaowafundisha. Hatimaye walimu wanaanza kuchukua kesi ambazo hazina msingi wowote ule, kwa sababu yule ameshakuwa mtu mzima, anajua kila kitu, anajua mapenzi vizuri, kwa lazima atawapa vishawishi mwalimu na mwalimu ataingia kwenye kesi. Ndio maoni yangu. Kama wanasoma wao wana mchepuo wa tofauti na wale watoto ambao hawajazaa. Msingi wa serikali ipo vizuri tu kurudisha watoto shuleni, lakini watengwe, wape wao na shule tu maalum.
Kwa majina naitwa Christina Nziku, ni mkazi mtaa wa Idundilanga, kata ya Njombe mjini. Kwanza namshukuru Rais Mama Samia, rais wetu kipenzi, ambaye aliweza kuona swala hili kwa watoto wetu ambao wanakuwa wanapata changamoto ya kupata ujauzito wakiwa mashuleni, na wengine baada ya kumaliza form 4 unakuta wamepata ujauzito. Kwa sababu pia mimi mwenyewe ni mzazi, ili jambo linanigusa. Namshukuru sana. Ninavyosema namshukuru sana rais kwa sababu anaenda kutimiza ndoto za watoto ambao walikuwa wengi wamekata tamaa. Kwa labda mimi nimepata ujauzito siweza kuendelea tena kusoma. Lakini rais wetu ameliona hilo. Nasema asante Mama Samia. Kwa mtaa wetu wa Idundilanga, nikiwa kama ni kiongozi, ni mjumbe wa serikali ya mtaa, lakini pia nikiwa kama mwenye nafasi ya mama, ningependa kuasa wa mama na wa baba pia, wazazi wote, baba na mama, kwamba tujaribu kuangalia watoto wetu, malezi tunayowalea. Unakuta mtoto yuko form 1 au form 2, mzazi unampangia chumba, mama upo huko unapambana kuhangaika, baba naye yupo huko, mtoto yule mnamweka katika mazingira hatarishi. Ndio tunaona mtoto amefika form 2, amefika form 1, ameshindwa kuendelea na masomo, anaishia njiani. Mtoto yuko form 3 amepata ujauzito, anashindwa kuendelea na masomo. Pia hata mzazi huchukui jukumu la kukaa na mtoto jinsi ya kumwelimisha. Kwa ningewasihi wazazi wenzangu tuwe karibu na familia zetu. Tuseme watoto kuwaweka mitaani huko tunawapangia vyumba, hatimaye watoto wetu wanaharibikiwa. Na pia kingine ningeomba wazazi, endapo unakuwa na mtoto amepata changamoto ya ujauzito, yuko form 2, yuko form 1, usisite kutoa taarifa, kwa sababu huyo ndo tunatarajia awe Mama Samia wa baadaye, au awe Kassim Majaliwa wa baadaye. Kwa hiyo ningeomba wazazi wenzangu tushirikiane. Na mtoto ana changamoto, fika hata ofisini kwetu, kwenye ofisi ya serikali ya mtaa Idundilanga, toa taarifa, mtoto wangu mjamzito, nilikuwa naomba kama serikali mnisaidie, nifanyaje? Tutimize ndoto za watoto wetu, tusikate ndoto za watoto wetu. Yote yanawezekana. Na pia ni wasi watoto, umepata ujauzito, ondoa hofu, kwa sababu rais wetu ameshatupa go ahead kwa mtoto umepata ujauzito, utarudi shule, utatimiza ndoto zako. Basi hata mtoto ukiwa umepata ujauzito, jipe ujasiri, usihofu kwa nini watanisema, watanitazama vibaya. Hapana, wewe songa mbele, angalia ndoto zako kwa ajili ya maisha yako. Tanzania inakutegemea. Ni kweli, ujue unapopewa taarifa kuwa mtoto wako mjamzito, Aidha yuko shule form 3 au ndo amemaliza form 4, mzazi unajiandaa utaje kumpelekea mtoto wako 5, unaona mtoto wako mjamzito. Ni kweli, yani kwa mzazi inaumiza, inaumiza sana sana. Kwani hata hivyo kuumiza, wazazi wengine anapelekea wanakata tamaa kabisa. Mzazi mwingine anapelekea kufukuza hata mtoto nyumbani kutokana na hali hiyo. Mimi ningewasihi wazazi wenzangu, ndio inaumiza, lakini ni mtoto wetu. Inakupasa kuchukua jukumu, usimfukuze mtoto nyumbani. Unakaa na mtoto, unamuelimisha ili aweze kutimiza ndoto zake, unamrudisha mtoto shule. Kwa maana ushauri wangu kwa jamii, kwa wazazi, ndugu, jamaa, rafiki wote kuhusu swala hili la watoto kukata tamaa ya masomo, wazazi kukata tamaa kurudisha watoto mashuleni. Kwanza elimu, nadhani wazazi wengi bado hawana elimu na watoto pia bado hawana elimu ya kujitosheleza kuweza kutoka katika hii dhana ya kuwa siwezi kumrudisha mtoto wangu shule kwa sababu amepata ujauzito. Mtoto anasema siwezi kurudi shule kwa sababu nina ujauzito. Ningeomba elimu pia ingeendelea kuwaelimisha sisi wenyewe kama viongozi wa jamii zote, wa maeneo yote, tujitahidi kutoa elimu kwa wananchi wetu ili waweze kuelewa. Sisi hapa Idundilanga tunatoa elimu kwa wananchi wetu mara kwa mara. Wananchi wetu tunashukuru Mungu ni waelewa. Hata kama hii ipo ni asilimia kwanza, hatujawahi letewa ofisini kwetu mtoto ambaye amepata ujauzito au amepata ujauzito akiwa shule, akiwepo mtoto kwetu, kweli hatujawahi pokea hii taarifa. Na pia naomba kama kuna wazazi wapo wanao changamoto labda wamejificha wako majumbani, naomba wajitokeze ofisini kwetu, na popote pale mtu fika eneo la ofisi husika linalo kuhusu, toa taarifa zako, usiogope, wakati ndio huu, tupambane kwa pamoja, watoto wetu wapate elimu. Asanteni.
Naitwa Leonard Eteni Mkupi, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mji Mwema Njombe. Kwanza nipende kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuliona jambo hili, watoto ambao wamepata ujauzito mashuleni na wale ambao wameacha tu kwa sababu ambazo sio za msingi, na kuona kwamba warudi mashuleni na kuendelea kusoma ili kufikia ndoto zao pia. Katika mtaa wangu wa Mji Mwema, changamoto hii sijaipata sana, lakini mimi niseme tu kwamba niwaombe kama kuna wazazi, kuna mtoto nyumbani amepatwa na changamoto hiyo, ni vizuri, mimi nashauri kwamba watoto warudi shuleni ili wakaweze kuendelea na masomo. Asilimia kubwa watoto wengi wanaokuja hapa kwenye ofisi yangu, asilimia kubwa wanapenda kusoma. Lakini changamoto za watoto hawa ni zipo kama zifuatazo. Changamoto ya kwanza, mtoto anakuwa hana wazazi. Baba na mama wamefariki, analelewa tu na ndugu. Lakini anahitaji, lakini pale nyumbani kuna watoto wengine ambao ni watoto wa pale nyumbani. Kwa ile umuhimu wa yeye kuonwa inakuwa ni ngumu sana. Kwa wengi sana, kuna mtoto mmoja mimi namshukuru sana, sasa hivi amemaliza form 4 mwaka jana. Alipomaliza shule ya msingi Mji Mwema alifaulu kwenda sekondari ya Kobi. Mzazi wake alikuwa haeleweki, alisema kwamba wewe mimi sitakupeleka shule. Ile mtoto kwa ujasiri mkubwa alikuja kumshtaki hapa ofisini, na mimi pamoja na mtendaji wa mtaa tulishirikiana tukahakikisha kwamba mtoto huyu ameenda shule na huduma amepata, na mtoto huyu amekuja kushukuru kwangu. Amesema nashukuru sana mwenyekiti. Kwa hiyo mimi niombe tu kwamba wazazi wawahimize watoto warudi shuleni, warudi shuleni. Na hata wale wanaowalea pia hebu wawasupport watoto warudi mashuleni. Asante sana. Mimi kama mwenyekiti wa mtaa, miongozo wangu unanielekeza. Kazi yangu ni moja, kuhamasisha watoto waende shule. Na ninashukuru sana, tunashirikiana sana na walimu. Mimi nina shule mbili kwenye mtaa wangu, kuna shule ya Sinai, shule ya msingi, pamoja na shule ya Mji Mwema ambayo ni shule mama. Lakini pia ni mjumbe wa kamati ya maendeleo ya kata. Tunapokuwa kwenye vikao vyetu na mwenyekiti wetu ni diwani, cha kwanza afisa elimu, mratibu wa elimu kata, tunakuwa tunashirikiana naye kuhakikisha watoto wanaenda shule.
Naitwa Onesmo Celestine Kilasi, mwenyekiti wa mtaa wa Mpechi. Kwanza nianze kwa kumshukuru Rais wetu mpendwa Mama Samia kwa kutuletea mradi huu kwa ajili ya kuwarudisha watoto ambao wamekosa haki yao ya msingi ya elimu, kwani mazingira mengi yamewapelekea mara nyingine kukosa haki ya elimu bila kujipendea wao. Kwa maana hii, ndugu mtangazaji, tulilipokea kwa upendo mkubwa sana taarifa hii ya mama, na tukizingatia kwamba familia zetu zinaishi katika mazingira tofauti tofauti. Kwa kifupi, sisi wana Njombe, hasasa mtaa wangu mimi, kwa kweli jambo hili sio la kutisha sana. Yamkini wapo watoto na tayari mara nyingine wamesharudishwa mashuleni kwa ajili ya kuendelea kusoma. Kwa maana hiyo tunashukuru na tutapata taarifa wangapi, nafikiri ni mwishoni mwa mwezi huu au mwaka huu, ni wangapi sasa wamepata nani hiyo ya opportunity hiyo ya kurudi mashuleni. Kwa kusema za ukweli, jambo hili ni jambo ambalo ni la kumshukuru mama, ni jambo ambalo hata wazazi hawakupendezewa nao watoto wao wakutwe na dhahama hiyo, lakini kama mama alivyosema kwamba yeye ni mama ambaye anatizama mbali, ana uwezo wa kufanya chochote, na kweli amefanya. Kwa kweli tunamshukuru. Watoto wengi wa kike walikosa fursa hiyo, sio kwa kujipendea mara nyingine, lakini sasa ni katika kuishi. Halijawa la kutisha sana kwenye mtaa wetu, kwenye mtaa wangu mimi. Wale waliopatwa na tatizo hili naamini walifanya hicho kitu mapema sana, kwa sababu lilipokewa kwa pendo mkubwa. Kwa kweli tukikutana na watoto wa namna hii hatuwanyanyapai, la kwanza hatuwanyanyapai, na tunazidi kuwatia hamasa kwamba yaliyopita si ndwele, wafate sasa ya sasa. Watu wengine hawakupata na fursa hii, ni watu wengine huko nyuma hawakupata fursa hii, wao wamepata fursa hii, wakazane kusoma bila kujali wanapitia katika wakati huu. Katika mikutano yetu tumekuwa tukifanya hivyo, tunatoa elimu na mara nyingi tunatoa elimu kwa wazazi ambao ni walezi wa hao watoto, sababu mikutano ya watu wazima, watoto kama watoto wenyewe wanakuwa hawapo. Kwa hiyo tunatoa hamasa kwa wazazi na naamini wazazi wanatuelewa na kuendelea. Kwa wale ambao wamekutwa na hilo tatizo, wanachukua hatua, wamewarudisha watoto mashuleni. Mimi maoni yangu, kwanza kabisa tushukuru fursa hii kwa mama ambaye yeye kama mama aliona kwamba kuna watu hawapati kile kitu ambacho walikuwa wamekitarajia, tunaita ndoto. Kwa hiyo mimi maoni yangu ni kumshukuru mama na sasa kulizingatia, tulifuate sasa, tulizingatie. Shule zimeandaliwa kwa ajili ya watoto hao, na bahati nzuri hawajarudishwa kwenye zile shule ambazo zilikuwa wakisoma moja kwa moja. Kutokana na kwamba kuna kunyanyapaa na hivi. Kuna shule maalum ambazo zimetengwa, tunamshukuru mama. Kwa maana hiyo mimi maoni yangu ni wazazi wale ambao kuna watoto wao walipata nadhama ya namna hii wasisite kuwarudisha watoto shuleni. Kwa kweli usikute labda huenda niseme kwamba haya mambo ya kuzaa kabla ya umri huenda sio ya, yani mtoto yule aliyapata huenda labda kwa kubakwa au kufanya nini, kwa sababu watoto wamekuwa tofauti tofauti. Yawezekana yule mtoto alishawishiwa na yeye akakubaliana. Kwa maana hiyo yule mtoto anaweza kawa aidha kutokana na ufukara kwenye familia yake na hivi. Kwa hiyo kuna watu maalum ambao tunawaomba wana uwezo wao, wanaweza kutusaidia. Wanaweza kutusaidia kwa maana wale watu wameshapata elimu sasa, angalau kutusaidia wawe kama wadau ili hawa watoto wasome kwa kweli. Nchi yetu sisi ina watu wa aina tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi ninachotaka kuomba hapa ni kwamba hasasa vijana wasione kwamba binti yupo kwa ajili ya ngono. Binti anayesoma shule au amwache asome amalize, Atimize ndoto zake. Mwisho wa siku watakuja kuelewana kama kuna sababu hiyo. Lakini mara nyingi vijana wengi wamekuwa wakiwashawishi mabinti kwa kuwanunulia chipsi, kuwapakia kwenye bodaboda, kisa tu anaenda shule mbali kidogo, na mwisho wa siku mshawishi aingie kwenye ngono. Kwa hiyo mimi naomba chonde chonde vitu vya namna hiyo vipigwe vita.